Bado kuna sintofahamu na ukimya wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na bao pekee lililozua utata la klabu ya Young Africans ya Tanzania lililofungwa na mchezaji Aziz Ki katika mchezo wa marudiano robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa pili Pretoria nchini Afrika ya Kusini, kati ya Young African na mabingwa wa soka Afrika Kusini. Mwanasiasa machachari nchini Afrika ya Kusini naye ameibuka na kusema Mamelody wasipewe milioni 10. Na milioni 10 sio ya kibongo, milioni 10 kwa maana ya fedha ya Afrika Kusini maarufu Orlandi milioni 10. Itakumbukwa kwamba katika mchezo huo wa raundi ya pili, shuti lililopigwa na mchezaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki lilikataliwa na mwamuzi wa kati kutoka nchini Mauritania Dahane Beida, akiashiria sio bao, kwamba mpira huo haukuvuka mstari wa golini, ingawa ameushangaza ulimwengu kwa kutokwenda kujiridhisha katika teknolojia ya kisasa ya VAR, jambo ambalo limeibua maswali mengi yasiyo na majibu kwa wapenzi na wachambuzi wa masuala ya soka duniani. Kulikoni ukimya wa shirikisho la soka barani Afrika linaloongozwa na rais wa shirikisho ambaye ndiye mmiliki wa timu hiyo? Hata hivyo, taarifa zinasema tayari uongozi wa klabu ya Yanga yenye makao yake Jangwani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imekwisha kata rufani shirikisho la soka duniani FIFA kulalamikia maamuzi hayo. Katika akaunti yake ya TikTok, Julius Sello Malema almaarufu Juju kutoka Afrika Kusini amesema Sundowns wasipewe milioni 10. Nikukumbushe mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, umuhimu wa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele yake ama mbele ya neno subscribe, lakini pia kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii kuhusiana na taarifa hii, na hatimaye tuweze kupata komenti kutoka kwa watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ili tuweze kujadiliana kuhusiana na taarifa hii. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu na tuanze kwa kumwangalia huyu Malema ni nani. Kiongozi kijana maarufu, mwanasiasa machachari nchini South Africa. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi EU Media, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana na saluti sana maua yako mengi na kumwagia kwa kuendelea kusubscribe, kushare katika mitandao mingine ya kijamii kuhusiana na taarifa hii ambayo ninakupandishia muda huu. Lakini pia saluti sana kwa kulike maua yako mengi sana sana kwa kuacha comment yako ili kuonyesha kwamba nawe umeshiriki katika utume huu wa upashanaji habari. Sina mengi sana zaidi ni kushirikishe katika haya ambayo amezungumza kiongozi wa chama cha EFF, Economic Freedom Fighters, EFF, chama cha kisiasa nchini South Africa, bondeni kule kwa Madiba, kuhusiana na timu ya Mamelody. Ni kwa namna gani? Basi ni kushirikishe kwa kifupi, kwanza kabisa kumjua huyu Julius Sello Malema ni nani. Julius Sello Malema amezaliwa Machi 3 mwaka 1981. Ni mwanasiasa wa Afrika Kusini ambaye ni mwanzilishi na kiongozi wa Economic Freedom Fighters EFF, chama cha siasa Za mrengo wa kushoto kinachojulikana kwa mavazi mekundu na mavazi ya kijeshi yanayovaliwa na wanachama wake. Kabla ya kuanzishwa kwake, alihudumu kama rais wa jumuiya ya vijana ya African National Congress ANC kuanzia mwaka 2008 hadi alipofukuzwa katika chama mwaka wa 2012. Ni habari za kimichezo ambazo ninakuletea mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Malema almaarufu Juju akiwa kijana mdogo alijiunga na chama tawala cha ANC, na katika makuzi yake ndani ya chama alikuwa mwanasiasa aliyekuwa akijituma sana. Hatimaye alichaguliwa kuwa rais wa umoja wa vijana mwezi Aprili mwaka 2008. Ni katika mazingira ya kutatanisha ambapo akiwa rais alikuwa mtetezi wa mapema sana wa masuala ya rasilimali za taifa. Alipata umaarufu mkubwa kitaifa kama mfuasi wa wazi wa Jacob Zuma, rais wa wakati huo wa chama tawala cha African National Congress ANC, ambaye baadaye alikuwa rais wa Afrika ya Kusini. Hata hivyo, uhusiano wa Malema na Zuma ulidorora sana kufuatia mashauri mengi ya kinidhamu dhidi yake na ANC. Kufikia mwaka wa 2012 alikuwa akifanya kampeni za kumng'oa Zuma madarakani. Kabla ya kongamano la kitaifa la 53 la ANC mwezi Aprili mwaka huo, miezi kadhaa kabla ya mkutano huo kufanyika, Malema alifukuzwa wanachama kutoka ANC kwa kukichafua chama. Kama wasemavyo watu wa kitaa kuwa ukimwaga mboga na mwaga ugali. Mwaka uliofuata Malema alianzisha EFF na alichaguliwa katika bunge la kitaifa mwaka wa 2014 kwa kushinda viti 25 katika bunge hilo. Malema amejiingiza katika mizozo mbalimbali ya kisheria katika kipindi chote cha maisha yake ya kisiasa. Amewahi kuwa kutiwa hatiani kwa matamshi ya chuki mara mbili, mara moja mwezi Machi mwaka 2010 kwa maoni ya kudhalilisha kuhusu mashtaka ya ubakaji dhidi ya Zuma, na tena Septemba 2011 kwa kuimba Dubula Ibhunu, yani piga boy. Mnamo mwaka 2012 Malema alishtakiwa kwa ulaghai, utakatishaji fedha haramu. Baada ya kuahirishwa mara nyingi, kesi hiyo ilitupiliwa mbali na mahakama mwaka wa 2015 kutokana na kucheleweshwa mara kwa mara na mamlaka ya kitaifa ya uendeshaji mashtaka na kuibua maoni kwamba mashtaka hayo yalichochewa na chuki na fitina za kisiasa. Hata hivyo, AfriForum ilitangaza mwaka wa 2018 kwamba ingeanzisha mashtaka ya binafsi dhidi ya Malema kwa tuhuma za ufisadi, lakini haikueleweka ilishia wapi. Malema ni mwanasiasa machachari anayejiamini. Amefafanuliwa vyema na Zuma na pia amefafanuliwa na waziri mkuu wa mkoa wa Limpopo Cassel Mathale kama kiongozi wa baadaye wa Afrika Kusini. Wapinzani wanamtaja kama mtu asiyejali aliye na uwezo wa kuyumbisha Afrika Kusini na kuzua migogoro ya rangi. Huyo ndiyo Julius Sello Malema almaarufu Juju, rais wa chama cha Economic Freedom Fighters huko bondeni kwa Madiba. Na tuangazie sasa kile alichokizungumza ambacho katika akaunti yake ya TikTok amezungumza haya kuhusiana na timu ya Mamelody Sundowns isipewe milioni 10 kwa namna gani? Karibu fuatilia hicho ambacho amekitamka.
Imagine a person saying, we are going to give Sundowns 10 million to play in Moses Mabhida. Sundowns doesn't need 10 million. Can't we do something effective to develop football in KwaZulu-Natal than to give 10 million to a club that doesn't want it? Doesn't want it. The owner of Sundowns, when Sundowns Has won a competition and there is money, the owner takes that money and share it amongst the players.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ni kwa uchache kati ya mengi ambayo nimekuletea kuhusiana na Julius Sello Malema almaarufu Juju, mwanasiasa machachari nchini Afrika ya Kusini, akizungumzia kuhusiana na timu ya Mamelodi kupewa milioni 10, landi milioni 10. Mimi sina la ziada, lakini niendelee kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kufuatia taarifa hii. Asante na kwaheri.